Familia 40 zilizoathirika na mafuriko mwezi wa 4 mwaka huu katika eneo la Garsen, kaunti ya Tana River, sasa wanaishtumu serikali kwa kutotilia maanani maslahi yao. Waathiriwa hao wamesema kuwa kwa zaidi ya miezi mitatu sasa hawajapata msaada wa chakula na bidhaa zingine za kimsingi. Waathiriwa hao wanalalamikia kutozingatiwa katika mpango wa kuwajengea nyumba mpya. Kulingana na mashirika ya kutoa msaada kwa wanaoathirika na majanga, zaidi ya watu 15 walipoteza maisha na nyumba 30,000 kubebwa na maji.
Tangu sule hiyo siku tulitoka huko ni miezi 9. Tangu hiyo siku tuko na shida mingi ambayo tumepitia.
Wale wengine anaingia maji tunapata haki yake, sisi bado. Sasa watu wanaweka sehemu na bado haki yake wanapata. Sasa tunataka msaidizi ba serikali atusaidie sisi.